Karibu katika chaneli ya Dalvix Designing. Leo nimekusogezea tutorial fupi itakayokuelekeza namna gani Pathfinder tool inavyofanya kazi. Kwa hiyo tuanze moja kwa moja namna gani Pathfinder tool inavyofanya kazi. Hizi ni shape zangu ambazo nimeshazichora, ni ellipse tu hizi hapa kwenye shape tool hapa hivi nikachukua nikazichora. Kwa hiyo tuanze tu moja kwa moja. Sasa Pathfinder imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna sehemu inaitwa Shape Mode na nyingine inaitwa Pathfinders. Hizi ni tool ambazo zinafanya kazi tofauti tofauti. Umeona? Sasa nikianza na shape ya kwanza, I mean tool ya kwanza inaitwa Unite, ambayo hii inapatikana hapo. Kwanza kabisa kama huioni Pathfinder unakuja kwenye window, alafu utashuka kwenye Pathfinder hapo utaiallow. Sasa kwenye Unite yenyewe huunganisha shape mbili na kuwa umbo moja. Hii Unite yenyewe inaunganisha shape mbili na kuwa shape moja. Hii hapa. Kwa nikiunite hapo shape moja inakuwa imepatikana. Nikija kwenye minus front yenyewe hii itakata umbo la nyuma kulingana na umbo la mbele. Yaani itaondoa sehemu ya mbele na alafu itakata umbo la nyuma. Kwa hiyo nikija kwenye Unite hapa, nikaja hii minus front, unaona ni shape ya mbele imeondoka lakini imekatwa shape ya nyuma. Haya, nikija kwenye intersect yenyewe ukata sehemu za nje za maumbo. Ina maana itazikata sehemu za nje za umbo. Sehemu za nje ni zipi? Nikija kwenye intersect imekata zile sehemu za nje kama unavyoona, ikaacha ile ya ndani, sehemu ambayo ime intersect. Alafu nikija kwenye exclude yenyewe huondoa sehemu za katikati. Inaondoa tu sehemu ya katikati na kuacha zile sehemu za nje. Kwa hiyo hii ni kinyume cha hii hapa. Hii ndo exclude. Kwa hiyo itaondoa sehemu ya katikati na kuacha hizi sehemu za nje kuwa kama shape moja. Alafu pia kwenye Pathfinder nimekuambia imegawanyika katika sehemu mbili, shape mode na Pathfinders. Sasa hapo shape mode tutakuwa tumemaliza, tutakuja kwenye Pathfinder. Kwenye Pathfinders hapa kuna divide ambayo ndo hii nimeicholea shape zake hapa, ambayo divide yenyewe hugawanya maumbo kwa mipaka yao. Umeona, nikiigusa hii divide imegawanya hapa, unaona kama haijagawanyika lakini imegawanya maumbo katika mipaka yao. Nikifanya hivi, unaona, nikitumia arrow keys kuzisogeza, unaona imegawanya kutokana na mipaka yao. Nikija kwenye trim hapa nimeweka shape moja na rangi moja ili uje uelewe na kwenye merge, kwa sababu kama zinafanana hivi hizi characteristics za hapa trim na merge. Hii trim yenyewe inaondoa maumbo ya nje ya maumbo mawili au zaidi. Inaondoaje? Nikigusa hii trim, unaona hapa itakuwa imeondoa umbo la nje, ambao nikisogeza hii unaona umbo la nje la kule nyuma limeondoka. Ni tofauti na nikija kwenye hii hapa ya mbele. Hii ya mbele hapa kuna merge, ambao hii merge yenyewe nikigusa hivi itatengeneza umbo moja. Ina maana itakuwa haijaondoa umbo la nje, yenyewe itakuwa imeunganisha. Umeona, huunda umbo moja lenyewe. Ndio maana ya merge. Na ndio maana hapa nikaweka rangi mbili kwa sababu hizi tools zinafanana. Alafu hii merge inataka kufanana na unite. Haya. Lakini hii itategemeana na rangi. Hii unite imeunganisha shape ya nyuma. Sawa? Ilikuwa shape ya nyuma ni nyekundu, ikaunganisha na shape ya mbele, lakini imeunganisha kulingana na shape ya mbele. Sio, unanielewa? Yaani ni kwamba shape ya nyuma imeunganishwa na shape ya mbele, lakini kwa characteristics za shape ya mbele. Kwa sababu hii shape ya nyuma ilikuwa nyekundu, lakini hapa shape ya mbele ilikuwa ya blue. Kwa maana hiyo iliunganisha shape ya nyuma ikawa ya blue na yenyewe, lakini hapa shape zote zilikuwa za blue. Ndio tofauti yao. Nikija kwenye hii crop yenyewe huondoa sehemu zisizohitajika. Umeona, kwenye maumbo yanayolingana, ambayo ndo hii hapa crop. Umeona hapa imeondoa, hii ni tofauti na intersect jamani. Hapa imeondoa, unaona hii intersect yenyewe inaunganisha inaacha sehemu ya katikati, lakini hii inaacha kama shape nyingine. Umeona? Nikija kwenye outline hii itaacha path, yani itaacha njia. Nikisema outline path, nadhani mnanielewa, inakuwa inaacha njia.
Kwa hiyo nikija kwenye outline imeacha njia ya hayo maumbo mawili. Hii minus back yenyewe ni kinyume tu cha hii. Hii ilikatwa shape ya nyuma kulingana na shape ya mbele, hii itakata shape ya mbele kulingana na shape ya nyuma kama hivi. Asante. Usisahau kusubscribe hapo chini kwa more videos.